Documents.
Wakati huo huo, mtazamaji, ni kwamba waziri wa afya mteule Debra Barasa ameeleza haja ya kutathminiwa kwa mpango wa bima ya afya SHIF ili kuzuia mianya ya ufisadi. Akihojiwa leo hii, Barasa aidha ametetea hatua ya kupata leseni ya kuhudumu saa kadhaa tu baada ya kuteuliwa kwake na Rais William Ruto. Amesema kabla ya kuteuliwa alikuwa akifanya kazi katika shirika la afya duniani WHO na kwamba hapakuwa na haja ya kupata leseni upya ili hali majukumu yake hayakuwa yakihusu mambo ya ndani ya Kenya.
I have worked from the primary care level, the community health, in community health programs, up to national level at the Kenyatta national level. I have also worked with the national technical working groups within the ministry. Equally, I have served with multiple Ministry of Health focal points within the Eastern Southern Africa region. They are 22 countries in number, as well as the 47 WHO Afro member states, supporting them in strengthening their IPC or infection prevention and control programs. I have also been a participant in global strategies, global action plans, and also in the development of guidelines at a global level.
Kwingineko, mbunge wa Kipkelion Mashariki Joseph Cherorot ametaka mahakama kusimamisha utekelezaji wa mpango wa matibabu.